Ni mzee wa miaka 110, hajachoka, anatafuta haki yake mahakamani. Hata hivyo, inabidi asubiri mpaka Novemba 11 mwaka huu kujua hatima ya kesi yake. Siku hiyo Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kanda ya Dar es Salaam inatarajia kutoa uamuzi mdogo namba 12 ya mwaka 2020 ambayo inalenga kumwongezea au kutokumwongezea muda wa kukata rufaa bibi huyo anayefahamika kwa jina la Mwana Mohamed dhidi ya manispaa ya Ilala. Awali bibi huyo aliyezaliwa mwaka 1910 alifungua kesi katika Baraza la Ardhi na Nyumba manispaa ya Ilala mwaka 2008 akidai ardhi yake kuvamiwa na kujengwa shule maeneo ya Magole bila ridhaa yake. Kesi hiyo ilisikilizwa na Baraza la Nyumba na Ardhi wilaya ya Ilala kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2008 kabla ya kutolewa kwa hukumu mwaka 2018. Hukumu hiyo ilidai kuwa bibi huyo hana haki ya kumiliki eneo hilo la ekari 12 kwa madai kuwa si mali yake, jambo ambalo lilimsukuma Bibi Mwana kuonesha nia ya kukata rufaa. Hata hivyo, wakili wa bibi huyo Kasanda Mitungo amedai kuwa walichelewa kukata rufaa hiyo ndani ya siku 45 kama inavyotakiwa tangu kusomwa kwa hukumu kwa madai ya kuchelewa kupata nakala ya hukumu hiyo. Wakili huyo amesema hali hiyo iliwalazimu kupeleka maombi madogo Mahakama Kuu ya Ardhi kuomba waongezewe muda wa kukata rufaa kwa kuwa wapo nje ya muda unaotakiwa. Maombi hayo ambayo yapo mbele ya Jaji Saidi Kalunde yatatolewa uamuzi Novemba 11 mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.